Mchungaji, na maongezi na wewe. Usiondoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa
Ndani. Asante.
Karibu, karibu. Ah, Hawa.
Be.
Karibu sana.
Asante. Asante. Pastor.
Mm.
Kilichotarajia kuja kikikawia, moyo ugua. Lakini taraji la mtu likipatikana ni mtu wa uzima. Namshukuru Mungu, nilikuwa kwenye maombi ya kufunga siku 3 kavu.
Wow.
Lakini namshukuru Mungu nimemaliza maombi yangu. Lakini pia Mungu amejibu maombi yangu. Nilipewa ndoto. Nikapewa ndoto niko madhabahuni nimevaa shela.
La harusi.
Yes, nimevaa shela.
Mm.
Sasa pale madhabahuni mimi nikawa nimekuona wewe umevaa suti. Lakini ulikuwa umelala fofofo kabisa, yani usingizi mzito. Mimi nikasema ngoja nikuamshe. Sasa ile nataka sasa niende nikuamshe. Nikastuka kwenye ndoto. Lakini namshukuru Mungu, yani atakuwa amejibu maombi yangu.
Mm.
Ndiyo mchungaji.
Hawa, unafahamu kazi ambayo Mungu amekuitia kuifanya hapa duniani?
Ndiyo.
Unalifahamu kusudi la Mungu ambalo lilisababisha ukaumbwa na ukaletwa hapa duniani?
Yes, ndiyo mchungaji. Mimi niko tayari kukutii na kukusikiliza na kukusaidia kazi zote ambazo Mungu atakuwa amekuagiza.
Hawa, usipojijua wewe ni nani, hautajua ni nani wa kuambatana naye. Usipojua kazi na kusudi ambalo Mungu lilimfanya kakuumba kakuleta hapa duniani, sio rahisi kujua ni mwanaume gani akuoe. Maana utaolewa na yule wa kufanana naye ili ukamsaidie kazi na kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu, kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu amewaitieni hapa duniani.
Mchungaji, mvumilivu hula mbivu, lakini zikawia zinaoza. Mimi nimechoka.
Subira yavuta heri.
Mimi nimechoka.
Ha. Ha.
Mimi nimechoka.
Ha. Ninakusihi usiyachokoze mapenzi wala kuyaamsha mpaka atakavyoona vyema yenyewe.
Mungu jamani. Nimefunga tatu kavu. Siri siri, Mungu wangu nakuomba nipate mume jamani. Na ukanionyesha kabisa kwenye ndoto ile ulionionyesha ni kweli. Sasa mtu mwenyewe mbona kalala, yani fofofo hata haelewi. Ni yeye kweli jamani. Mungu, au ulimtumia tu yeye lakini Mbili, Mungu wangu jamani. Mungu wangu.
Dada, mngoje Bwana, yeye hawai wala hachelewi, anajibu kwa wakati. Yeye anajua anavyokuwazia, anakuwazia amani, si mabaya, kukupa tumaini siku za mwisho. Kesho yako ni njema. Yesu Kristo atakujibu jinsi ulivyomuomba kwa uvumilivu. Usipokuwa na roho ya subira, dhambi iko mlangoni mwako, yapasa uishinde.
We mtoto, jua lako ndo kwanza linachomoza mashariki. La kwangu saa 9 alasiri usiku karibu unaingia. Hivi nani ataniona mimi anioe?
Wakati wa njaa, shetani huja akisema, badili jiwe hili liwe mkate. Zuia njaa yako ya kuolewa, usije shetani akakuletea mume mfano jiwe badili kuwa mkate.
Sawa. Nenda.
Karibu. Karibu, karibu, hapa ndo magetoni. Tony anaishi wapi? Najificha hapa. Karibu. Karibu sana. Sana. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Have a seat. Hawa, hitaji lako si ni mume?
Ndio.
Mimi nipo tayari kukuoa, lakini tufahamiane kwanza.
Tony, ina maana uniamini? Mimi simjui mwanaume na nina hofu ya Mungu pia.
Hawa, siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Kuna mwanachuo mwenzetu alipata mke kwenye mazingira kama haya. Sasa badala ya kufunga ndoa wakaenda honeymoon. Kilichotokea kwa honeymoon, jamaa yangu alimkuta dada ana jinsia mbili. Hawa, naomba nikutolee mfano mmoja. Hii simu ya nani?
Kwangu
Ya kwako. Ulinunua dukani au ulinunua mkononi kwa mtoto alikuja kukuuzia?
nilinunua dukani,
Ulinunua dukani. Uliofika dukani ulilipa kwanza hela wakakupa simu, au ulipewa kwanza simu ikague ndo ukalipa hela?
nilikagua nilivyoridhika, nikajihakikishia, nikalipa hela.
Okay. Sasa Hawa, kupitia simu hii na mfano, mbona kila kitu kipo wazi? Eti. Hawa, Embu
Sawa, lakini mimi niko period.
macho yako tu yanaonyesha kuwa unanidanganya huko period.
Kweli, sikudanganyi.
Emu nijihakikishie kwanza.
Hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Ukikosa kujua au kufahamu picha yako ya kesho, ni rahisi kupotea, ni rahisi kuangamia. Hawa, iko njia ionekanayo kuwa sawa kabisa machoni pa mtu, lakini mwishowe njia hiyo ni njia ya mauti. Unayo nafasi bado. Kumbuka ni wapi ulikoanguka, ni wapi ulikojikwaa, ni wapi ulikouacha upendo wa kwanza, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Usipofanya hivyo, Mungu ana uwezo wa kukiondoa kinara chako.
Sawa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa shule,
Shule Jumapili.
nilikuwa tukidiscuss na wenzangu.
Shule gani ambayo mnasoma Jumapili? Neema, ulikuwa wapi? Nitakupiga makofi. Naomba uniambie ukweli. Umeanza tabia za kipumbavu za wanaume. Umeanza mapenzi. Unaamsha mapenzi. Unachokoza mapenzi. Wewe wanaume wasikudanganye danganye kukusifia sifia nako kawepe kako. Wanakusifia sifia, wanakusifia sifia, watakusifia sifia, wakudundike mimba alafu wakutupe, wakutafune tafune kama mua, wakuteme. Linda thamani yako. Linda hatima yako. Jumapili shule. Shule. Kwenda. Njoo. Mathayo 7:7 inasemaje? Ha? Nione, nenda. Wewe Neema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Usipokuwa na hofu ya Mungu utapata wapi maarifa? Utapata wapi neema? Nenda ukaniharibia siku hapa. Mama, unasikia? Nitampigia mwenyewe.
Mlango. Hebu naomba niache kidogo, naomba niache kidogo, tutaongea baadaye. Ila yaani kiufupi nimedisco chuo. Sawa, tutaongea baadaye.
Mume wangu, afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi.
Nani mume wako? Nani mume wako? Baba yako ananijua? Mama yako ananijua? Kuna ndugu yangu hata anakujua? Yaani hawa kwanza umefanya nime disco chuo. Pili, nimepata VVU.
VVU? VVU? Yaani VVU kimaanisha nini? VVU ukimwi au VVU?
Yes, umenipa ukimwi.
How? Yaani ukimwi yani? Ukimwi yani mimi sikuelewi. Ukimwi. Ukimwi. Ngoja. Kwanza chuo mimi nilikuwa nakwambia nenda. Yaani hivi unaniingizaje kwenye hizo? Wewe kila nikikwambia nenda chuo unakuja tu hapo unataka tukumbatiane kumbatiane. Sasa hivi unaniingiza kwenye habari za ukimwi. Yaani ukimwi unakuja kujaje? Mimi na ukimwi wapi na wapi? Ukimwi. Ukimwi yaani imekuwaje nini?
Hawa, hebu nisikize kwanza. Sawa, naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia leo na kuanzia sasa, kwa muda huu sikutaki hapa kwangu. Kwanza nishakuwa mwathirika. Hivi ninavyoongea nazidi kujaza siri. Yaani kwanza toka.
Tony.
Ondoka. Nimesema ondoka.
Tony. Oh, jamani. Tony. Jamani. Tony. Kwanza umenipa ukimwi. Umenipa madawa mengi Tony. Jamani.
Katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe unafunua mambo yaliyojificha, unatuonyesha yote yaliyo sirini. Baba, niko mbele zako e Yesu Kristo, ninaomba Mungu ulifunue jambo hili, uliweke wazi jambo hili. Umesema mwenyewe katika neno lako Yeremia 33 mstari wa 3, umesema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Basi Baba, ninakuita kwa habari ya Hawa. E Roho Mtakatifu, naomba unifunulie mambo makubwa na magumu nisiyoyajua kuhusu Hawa. Je, ni kweli Mungu karabasirobosaya? Asante Yesu. Asante Yesu. Karabosi kerebasaya kurabasia. Ah. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Karibu. Asante Yesu. Asante Yesu. Keti. Karibu tuketi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe tena. Muda mrefu tumepotezana Hawa. Mungu ni mwaminifu. Kulikoni, mbona majonzi tena?
Mchungaji, dhambi ikikomaa inazaa mauti. Tamaa yangu ya kuolewa imeniponza. Kuna mwanaume nilikuwa naishi naye huko, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa yaani hapa nilipo amenifukuza, alafu
Oya kwanza, uliolewa? Uliolewa kabisa au ulivutwa tu?
tu sogea tu kuishi tu.
Kuishi tu. Ehe.
Nina ukimwi.
VVU. Ukimwi. Hawa. Hawa. Sio Mungu amekufunulia kwamba mimi nikuoe, ukaenda kuolewa. Unafika? Kwa wanadamu mengine hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna ugonjwa ambao Mungu hawezi kuponya. Cha kufanya, omba rehema mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekosa, nisamehe, nihurumie, nirehemu, kwa damu yako Yesu nitakase. Nyenyekea mbele za Mungu, mtafute Mungu tena, rudi kwa Mungu tena. Ukirudi naye atakurejesha. Ana uwezo wa kukusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Hawa, Sina cha kufanya ila Mungu ana cha kufanya. Na ikiwa Mungu alikusudia mimi na wewe tuoane, nitakuoa na tatizo hili litaondoka. Sasa hivi naomba tuende nyumbani. Nenda nyumbani. Tutaendelea kuomba, naamini Mungu atatenda, atakusaidia tu Mungu. Wapo nishashuhudia wengi wamepona, walikuwa na VVU wamepona. VVU ni tauni tu, inapona. Kwa Yesu inapona. Damu ya Yesu inaweza ikaondoa kabisa. Nenda tu nyumbani, mtumishi wa Mungu, nenda nyumbani, alafu tutafanya maombi, tutaendelea kufanya maombi, na mimi Yesu atakusaidia. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Oh. Usiache kuja kanisani, usikate tamaa. VVU. Yesu, mkumbuke binti huyu. Naomba umsaidie. Hakuna lisilowezekana kwako Yesu Kristo. The impossible is possible.